Asante mabibi na mabwana wale mnatazama kanda hii mahali popote mlipo, hujambo? Karibu katika Uchanganuzi ili nikueleze vile mambo yalivyo, kisha baadaye nitakuwa nachanganua kabla nitamatishe kanda hii. Habari ambayo imetufikia kwa meza yetu ni ya kutetemesha Ikulu na serikali ya Kenya Kwanza na hata mrengo ule wa upinzani humu nchini. Ni kipi hiki ambacho kimefanyika? Mahakama ya Upeo imeonekana kugeukia Rais William Ruto na serikali yake na mrengo wa upinzani. Ni kipi hiki ambacho kimefanyika? Hey, ni kubaya sasa hivi. Nitakufahamisha kila kitu vile tumepokezwa habari katika meza yetu ya habari. Kabla niendelee, naomba kushukuru wale ambao mnatazama kanda hii, mubarikiwe na Mwenyezi Mungu akaye katika kiti cha enzi. Na wale subscribers, wale ambao mmesubscribe katika mtandao huu, nasema asante, nashukuru, asante tena, asante. Naomba ikiwa hauja subscribe, na kuomba tu kwa unyenyekevu na heshima kubwa ukaweze kusubscribe kama hauja subscribe katika mtandao wetu wa Omokenya TV. Kuna kidude hapo chini kimeandikwa subscribe, bonyeza hicho kidude ili kuwa subscribed, na kando yake kuna kengele, bonyeza hicho kengele ili kupata kanda zote pindi tu tunapoziweka katika mtandao huu wa Omokenya TV. Sambaza hii kanda kwa grupu moja ama mbili katika mtandao wa WhatsApp ili tuendelee kufahamisha wengi zaidi. Usisahau kutupea a thumbs up, a like ukipenda, na barikiwa kwa kutii ombi langu. Karibu. Kulingana na gazeti la The Star lina ripoti kwamba jaji katika mahakama ya upeo Lenaola criticizes the state for failure to constitute IEBC. Yaani Lenaola ni miongoni mwa majaji saba katika mahakama ya upeo humu nchini ameweza kulaumu serikali ambayo iliyopo mamlakani ya William Ruto kwa kuchukua muda mrefu kuunda tume ya uchaguzi humu nchini IEBC. Amelaumu mrengo wa upinzani kwa kutofanikisha kuwasilisha majina ya wale ambao watakuwa wanawakilisha kwa kuwatafuta makamishena katika tume ya IEBC. Pia Lenaola amelaumu viongozi ambao ni wabunge katika bunge la kitaifa kwa kuendelea kupitisha miswada mingine kando na kuunda IEBC. Kuna kitu nataka kusoma vile amesema yeye mwenyewe. Amesema hawezi tishwa. Amesema hivi, kulingana na vile amesema, "I am one of those judges who are not limited in expressing my mind. I speak my mind. Mutanipeleka wapi? Si Manyatta ni hapa Samburu. I don't understand why we are busy passing legislation very quickly on other subjects that are politically important, but we don't look at what is extremely important for this country." Kumaanisha amechoka, watu wamekuwa wakinyamaza, hawaongei. Sasa yeye amesema mtanipeleka wapi? Nitasema maana nafuata katiba. Akaendelea kusema kwamba for example, the Electoral Commission, how can a country like ours stand on her feet if we do not have an electoral commission? Elections are in 2027. This is 2024. When will this commission be prepared? Lenaola akasema hivyo. Amesema tumepakisha miaka 3 tu, hata sio mitatu, miwili na nusu, tuingie katika uchaguzi mkuu. Hatuna makamishena katika tume ya IEBC. Hili taifa liko wapi? Linaendelea kuendelea wapi sasa? Linaendelea ama haliendelei? I want to put this Into perspective, kwa sababu matamshi hayo yake ambayo nimeyasoma yanaenda kuunda msingi wa uchanganuzi katika siku ya leo. Point number 1. Kulingana na katiba iliyopitishwa na Wakenya mwaka 2010, kuna kipengele Article 33 of the Constitution which was promulgated in the year 2010. It says, protects freedom of expression, including the right to seek, receive, or share information and ideas. Chenye sasa Lenaola ambaye ni jaji amefanya. Yaani kuna uhuru wa kuongea. Kila mmoja kuna uhuru wa kuongea, kutafuta, to receive, yaani kupokea, or share, ama kushare information na ideas. Kwa hivyo Lenaola katika mahakama ya upeo tuko na majaji 7 ambao wanaongozwa na Martha Koome ambaye ni jaji mkuu na Philomena Mwilu ambaye ni naibu wake. Lenaola is part of them kwa sababu wako 7. Yeye amesema liwe liwalo, nitaongea. Mbona serikali hii imezingatia mambo ya siasa na wamehepa kuunda tume ya IEBC? Kumaanisha yeye mwenyewe ameona taifa linaenda kuzama. Ni heri aongee ili asije akalaumiwe kwa sababu wale wengine wametulia kama maji yako kwa mtungi. Na kwa kusema ukweli halisi wa mambo, kuna baadhi ya eneo ama maeneo bunge wakilishi katika taifa letu la Kenya, wabunge wameaga dunia, hawapo. Lakini wakazi wa maeneo hayo wanaendelea kuyapitia, wanateseka kwa sababu hakuna yule ambaye atafanya maendeleo, kwa sababu hakuna mbunge, hakuna tume ya IEBC ambayo itaandaa uchaguzi kufanyika. Hata kuna maeneo wards, we have a section of wards in this country Kenya ambazo hazina wawakilishi ward kwa sababu wengi, kuna baadhi ya wale ambao waliaga dunia. Maendeleo hayapo kwa sababu hakuna tume ya uchaguzi ambayo itaandaa uchaguzi kufanyika ili kuwachagua viongozi wao. Where are we? Hata makanisa yenyewe yamekuwa yakilazimisha serikali kuhakikisha kwamba wameweka mikakati, mipango ya kutosha ya kuwachagua makamishina katika tume ya IEBC ama kuunda tume ya uchaguzi na mipaka humu nchini IEBC. Lakini sijaona shughuli yoyote ikiendelea. Hata mrengo wa upinzani wanalaumiwa na Lenaola, hawajafanya chochote, maana wanastahili kuwasilisha majina ya kuwa wale ambao wanaenda kurepresent katika panel ile ya kuwachagua viongozi hawa ama makamishina katika tume ya IEBC. So where are we? Who should be blamed? Jibu nalo, kwa sababu Lenaola yeye amesema hawezi kuwekewa makosa. Yeye mwenyewe amesema yeye mwenyewe. I think penye tumefika tunastahili kutii na kufuata sheria ile ambayo tulichukua Biblia na hiyo katiba tukaibeba juu, tukasema tutatii, tutafuatilia hili na hili. Ndio maana Lenaola amejitokeza. What do you think? Serikali itatii na kuunda tume ya IEBC humu nchini kabla ya 2027? Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, ndipo natia kikomo katika uchanganuzi wa masuala ya kisiasa na kufahamisha yale ambayo yanaendelea katika taifa letu la Kenya. Ikiwa unatazama lakini hauja subscribe katika mtandao wetu, na kuomba tu kaweze kusubscribe. Kuna kidude hapo chini kimeandikwa subscribe, bonyeza hicho kidude ili kuwa subscribed, na kando yake kuna kengele, bonyeza hicho kengele ili kupata kada zote pindi tu tunapoziweka katika mtandao huu wa Omokenya TV, maana utakuwa una receive notification which notifies you that Omokenya TV has uploaded a new video clip to watch. Remember to share our content to other WhatsApp groups and on Facebook. That is the only way we can continue building this channel of ours, Omokenya TV. Remember to give us a thumbs up or a like. Ladies and gentlemen, be blessed. Let's meet in the next video. Bye bye for now.